Haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online, na siku ya kwanza leo tumempokea msanii toka pale Tanzania, naye si mwingine atajitambulisha. Inakuwaje bro?
Fresh kama kaa.
Kama kawa. Unajulikana kama vile Mkali, lakini jina lako halisi hivyo unaitwa nani bro?
Mimi jina langu naitwa Jackson. Jackson yeye ndo jina langu kabisa. Yeah, ila jina nilopewa na marehemu mamangu ni Jackson, ila jina la kutafutia ugali la njaa njaa ndo Mkali Wenu.
Ya, kwanza nadhani mara kwanza unafika Kongo. Umefeel vipi kufika Kongo?
Yeah, of course nimejisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri kufika Kongo na watu wa Kongo ni wakarimu sana. Watu wa Kongo wakarimu na washikaji zangu hasa walikuja kunipokea. Yaani nimependa the way walivyonipokea na washikaji fulani ambao kama Marekani. Unajua Marekani wakipenda kitu wanaonyesha, tofauti na Tanzania. Tanzania inawezekana mtu akawa anakupenda na kukubali lakini anashindwa kushow kwamba mimi namkubali huyu jamaa. Lakini wa Kongo nimewapenda kwa sababu yani wako real, wamefika wamenipa bendera, nimepokea bendera na nayo, hebu nichukue bendera basi jamani. So nimependa kiukweli, nimependa Kongo na nawapenda sana wa Kongo.
Ya, tangu umeanza gari yako kama vile comedy, ulikuwa unahisi au ulikuwa unafikiria ipo siku utafika Kongo?
Yeah, sikuwahi kufikiria, lakini pia nimshukuru tu Mungu kwa sababu kila kitu yeye ndo anakipanga. Lakini pia tu sio Kongo. Mimi lengo la kufika Kongo ni kuja kufanya shows, lakini lengo sio show tu peke yake. Lengo ni kushirikiana comedy makomedian wengine kwa sababu Kongo kuna wasanii wengi nafahamu, kuna wasanii wazuri wenye vipaji. Kwa sababu kabla kuja Kongo hapa nilikaa Burundi pale Bujumbura nimefanya comedy pale na baadhi ya wasanii wa pale. Lakini pia kuna vitu nimefanya na kuna dada moja anaitwa Natasha, unajua? Lakini baadaye pia nimekuja Kongo, kuna baadhi ya wasanii nitatamani kufanya nao kitu. Yote kupanua wigo wa comedy ya Afrika. Yeah.
Nadhani kama vile ndo ameleta bendera ya Kongo kama alivyosema hapo mwanzo, nadhani mnaiona na nitambulisha. Ili moja kati tunasemaga Kongo kweli ni watu wakarimu na tunaonyeshaga furaha yetu kama vile tunampokea kama vile mgeni. Nadhani kari yako umeanza kama vile Mkali Wenu, tumekuona ukiwa na Ebitoke, ulianza na Mama Shura na jamaa fulani kama vile jina lilipotea kivile, lakini sasa hivi tunakuona unafanya wewe kama wewe. Iko wapi hii Ebitoke wale wengine?
Yeah, unajua kikubwa katika maisha, unajua kama ni kazi au sanaa ni kama mahusiano. Sio kama msichana utakayeanza naye au msichana aliyekutoa bikira ile nasema ndio utakuwa naye, no. Yani sanaa ni kama mahusiano, leo uko na huyu, lakini kubwa tu nilikuwa nao, of course nilikuwa nafanya nao, lakini kuna sababu zilitokea ambao sasa hivi ni zaidi ya miaka 2 pia sifanyi nao, unaona? So hiyo sikukata tamaa, unajua kikubwa katika maisha usikate tamaa. Haimaanishi kwamba niko nafanya vile nimetoka basi nisiendelee kufanya, no, nimetoka lakini nafanya kazi na tunashirikiana kwenye mawazo sometimes hivi na hivi. Pia mimi sasa hivi na management yangu na wafanyakazi wangu na waajiri. So nimekuwa kifupi, nimekuwa pale niko chini ya mtu kwenye kampuni ya mtu, lakini sasa hivi nimesimamia mwenyewe, ndo na waajiri watu wangu, makameramani wangu, ma editors ndo nawalipa. So ni hatua ambayo nimepiga kwa sababu kama mtoto analelewa na baba na mama, lakini akikua anajitegemea, anapanga nyumba yake, anajenga, anaoa mke hivyo.
Mimi nadhani mimi nakuwa mtu ambaye anafaga research sana. Nakumbuka ilikuwa ni huu mwezi wa tano, kwani tarehe 8 ya mwezi wa tano ndo tunasema tunasherehekea ni kumbukumbu ya wakina mama duniani. Na siku ile umewahi kuposti picha ya mamako, alafu unasema ule ndo amesababisha ule unakuwa ni mkali. Hii iko vipi?
Ya kweli, unajua kiukweli katika dunia hakuna kiumbe au jinsia inatakiwa ithaminiwe kama mwanamke, yani kama mama, kwa sababu bila mama leo nisingekuwepo hapa. Na laiti kama mama angetokea bwana ngoja nimtoe, basi nisingekuwa Mkali Wenu. Kwa hiyo siku kama ile, siku special ya wanawake duniani, mama lazima apewe kipaumbele kuliko mtu yoyote, kwa sababu bila mama tusingekuwepo wote hapa, bila mama usingekuwepo, unajua. Baba anaweza akasema hii sio mimba yangu, lakini mama hawezi kuikataa mimba yake. Kwa hiyo mama wote duniani nawapenda sana.
Ya, nadhani vile vile Mkali umefika leo ndo umefika Kongo, lakini sauti yako Kongo ilianza kusikia kitambo sana. Lakini nataka nikusilishe kitu, alafu niambie kitu umekifanya ilikuwa ni moment gani?
Hey, jamani. Hello my people from Congo. My name is Mkali Wenu. I am comedian of Africa from Tanzania. Napenda kusikiliza Fizi It's Connection. Comedy Adventure. Yeah.
Na nataka uniambie hiki kitu ilikuwa ni moment gani, unakumbuka nini kipindi unafanya hichi kitu?
Nakumbuka kwa sababu kuna mimi ni mtu ambaye nampokea mtu fresh, kwa sababu mimi ni star of course najulikana, lakini sio mtu wa kusema da mimi star basi ni vimbe, no. Sikumbuki nani, lakini kuna jamaa nipigia simu akaniambia bwana mimi natangaza Kongo, naomba nifanye kitu hiki hapa sijui Fizi. Nikasema okay, kwa sababu plani zangu pia kuja Kongo kama nilivyokuambia, nikafanya. Of course nikafanya, japokuwa alinitumia nifanye hivyo sifahamu sura yake. So nikafanya naye akapenda, akasema da fresh.
Asante sana. Kwa hiyo nilifanya kutokana aliniomba nimfanyie.
Ya tuseme hii kwa wapenzi watazamaji ni surprise sana. Aliyefanya kile kitu ndo mimi hapa. Yeye utambui lakini tumefanya alafu tena kizazi sana.
Safi sana.
Hawakukatali kwani imekutumia ni usiku alafu asubuhi ukareply na kile kitu kwa kiko fresh.
Yeah, kabisa.
Japo kwa Kifaransa kimekuzingua kidogo lakini kila kitu umeamua sema nifanye hiki ni kiusafi sana.
Kabisa kabisa.
Leo tunafahamika kama vile Mkali Wenu ni mmoja kati ya comedian East Africa anatoboa sana. Safari yako ya kuanzia comedy imeanzia wapi?
Ya, safari yangu imeanzia mbali kidogo, kwa sababu mimi kwanza nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 6 95 ndio nilivyozaliwa. So nilikuwa nasoma shule ya msingi, lakini nilikuwa watu wakawa nikifanya kitu watu wanafurahi, lakini sikujua kama mimi nitakuja kwa comedian, kwa sababu kwa comedian hazikuwa ndoto zangu.
Yeah.
Mimi ndoto zangu zilikuwa kwa engineer au daktari mkubwa, kwa sababu mimi ndio mtu ambaye yani nina akili sana. Unajua mimi nimezaliwa nina akili sana. Yani nimejikuta kwanza form 4 nimepata 1 ya 7.
Yeah.
Yani sijui mathematics A, physics A, chemistry A. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye na akili sana shuleni kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza kidato cha 4 nilikuwa nashika nafasi ya kwanza.
Yeah. Yeah.
So plan yangu mimi nije kuwa daktari au engineer, lakini kwa bahati mbaya kutokana nimetoka katika familia ya watu maskini wale.
Yeah.
Form 4 nilifanikiwa kufaulu, sikufanikiwa kwenda, nikaona ngoja niachane tu na kusoma. Lakini mama yangu ambaye nilimposti siku zile akasema, "Dah, wewe bwana, inabidi tu uende garage ukafanye kazi hivi na hivi, unajua ukifanya garage ukiwa fundi utakuwa dereva hivi na hivi." So nikajiona watu wasema, unajua nikienda sehemu wasema, unajua unachekesha una hivi na hivi, na mimi siwezi kuchekesha. So kuna siku nilienda kwenye kundi la kuigiza. Mimi napenda sana hata na umaarufu wangu, lakini nikienda sehemu nikiona kuna kundi la kuigiza na kuwa napenda na feel. So kuna siku nilienda kwenye kundi, nimekaa kwenye kundi la kuigiza, kuna watu wakawa wanaigiza, naona sasa mbona anachokifanya mimi ninaweza kufanya zaidi wanaofanya.
Yeah.
Sikuwahi kuigiza hapo. Kuna siku nikapandishwa stejini nikacheza, nimeshindanishwa na mtu ambaye anajua sana kuigiza kwenye ile kundi. Nikajikuta nimemshinda, sio taratibu nikawa napenda. Kwa hiyo nikatangu hapo nikaanza kuigiza. Lakini kule kwa Tanzania kipindi hiki filamu imetetereka, yani masoko yanakuwa adimu sana kuuzika.
Yeah.
So mimi nikajikuta, ngoja kwa nini nisitafute kitu ideas tofauti ikasababisha niwe maarufu.
Yeah.
Kutokana na social network hizi, sijui Instagram, YouTube, Facebook na kadhalika, na vitu ambavyo vina trend sana. So nikaamua kutengeneza idea za kutunga clips comedy fupi. Nikaanza nikasema kweli kwa kwanza yalo mama anachula mama. Nikaposti ile watu wakaanza kupokea, kumbe hivi na hivi. Baada hapo ndo nikaitwa na Timamu, nika apply idea yangu, tukaanza taratibu, nikamwambia bwana kwa kutumia idea hii wasanii wengi watakuwa mastaa. Unajua, kwa hiyo na kweli wakanikubali, nikaanza mimi taratibu, nikamvuta Mama Shula, bwana Mjeshi Ebitoke na wengine ambao wanafanya clip kule Tanzania wananiheshimu kwa sababu wanasema mimi ndo mwanzilishi wa hicho kitu.
Yeah.
Yeah, so safari yangu kwa fupi ilikuwa hivyo, lakini pia baada ya kutoka Timamu pia nikatetereka kidogo kwa sababu unajua kutoka katika management umetoka tu bila kujua kama hivi na hivi. Nikajipanga. Watu wengi wakasema da mwanangu ndo basi unapotea tu, lakini nikasema usikate tamaa. Hata watu ambao wananisikiza nawaambia katika maisha usikate tamaa, ukianguka basi inuka, jifute vumbi, alafu anza hapo tena nenda. Ndio kitu ambacho nilikifanya, nilidondoka, nikapambana hivi na hivi, lakini leo hii na vitu vyangu kama nilivyokuambia, na wasanii wangu na kampuni yangu na kadhalika.
Yeah. Ya vile vile nadhani tuko na kama vile ni mkali ni comedian na unafahamu masuala mengi kuanzia muziki, comedy vile vile na filamu. Kuna baadhi ya wasanii sasa hivi wanaamini kipaji chao kama vile sio, lakini wanapeleka kiki mbele sana zaidi. Wewe unahisi kuficha kipaji chako na kupeleka mbele kiki ndio inakufaa?
Ya kiki sio mzuri, lakini pia kiki sio mbaya. Inaangalika ni kiki aina gani.
Yeah.
Si unaelewa? Kuna kiki ambazo let's say mimi ni post labda gari, this is my car, afu sio gari yangu, sio kiki mzuri kwa sababu unasema leo hii gari yangu, afu kuna sehemu utahitajika uende wakati hauna gari, sio kiki mzuri. Lakini kiki mzuri ni kiki ambayo unaweza ukafanya kiki alafu ikakupandisha, ikakuboost. Sijui mnaelewa. Kama let's say mfano kiki anazofanya Diamond. Diamond labda leo anatembea na Zari, anashika attention ya watu, alafu anakuja anaachia music inakuwa number 1 trending. Lakini tofauti labda na kiki labda kama za Ambaluti, video za Ambaluti za ajabu ajabu zile au ushasema zile, wewe umeziona?
Nimeziona zile Yeah, nimeziona bro.
Umeziona kaka?
Tena sana.
Kabisa?
Alafu nikafunga macho.
So sio kiki mzuri. Kiki ambazo zinakuboost, zinakukuza kisanaa au kijina ni kiki mzuri, lakini kiki ambazo zinakushusha au zinakusababisha ufeki maisha sio kiki mzuri.
Ya vile vile nimetizama kipindi ndo unaanza safari yako kuja Kongo. Kuna kitu umepost cover ya wewe kuja hapa Kongo. Alafu kuna maneno kama vile caption. Sikariri fresh lakini ni kama vile ni baadhi ya maneno umeandika, hawa wanaume wa Kinondoni, mimi nakwenda Kongo. Ndawaletea udongo wa Kongo ili mkatibu matatizo yenu. Uone si udongo wa Kongo kweli ni tiba kwa baadhi ya Watanzania.
Sijui na kwa Tanzania tunasema hizi dawa za ukipaka sijui vumbi, wanaita vumbi la Kongo. Sasa tunaita vumbi la Kongo, sijui mnahitaji vumbi la Kongo. Kama ukitaka kumkomoa mwanamke kwenye 6 kwa 6, unajua ukilipaka ile, yani unasimamia kucha mpaka asubuhi. So wa Tanzania tunaamini hivyo, na Tanzania ukiambia bwana mwanangu vumbi la Kongo bwana anakupa hela, ushaelewa? So wanaume wa Kinondoni kwa kule Tanzania ni wanaume ambao wako lele mama lele mama, ni unajua wanaume wa Kinondoni ni wanaume ambao tunaishi labda wanawake, tunapenda tufanye kazi ngumu zile. So mara nyingi ikatoka nini makadirio kwamba wanaume wengi wa Kinondoni wana mapungufu ya nguvu za kiume, yani akimpata mwanamke dakika mbili tu tayari chale. So nikasema tiba yao iko wapi? Ipo Kongo, kutokana na vumbi la Kongo. So nikawaposti vile mradi nikija huko kweli na nyinyi ndugu zangu mnipende vumbi la Kongo, nikasaidia wanaume wa Kinondoni.
Na hivi umefika Kongo, ile elfu umeshatumia wewe kama wewe?
Ndo nimefika hapa sasa hivi, nasubiri kama nitapata mchumba yote nijaribu.
Hii ni kali sana. Labda tuseme tuko kwenye kama masuala ya mkali wenu Fizi Empire TV Online, tunazindua mambo yetu, lakini vile vile tuna maswali mengi, lakini tunataka kuuliza. Tanzania, Kongo si Baraka au Fizi, tunakuwa tunasikia sana muziki wa Tanzania. Na kuna baadhi ya watu wanakuja wanatudanganya au watasema hiki atasema hiki. Wewe kama vile wewe kati ya Alikiba na Diamond unaona ni nani ndo the best, ndo anatoboa sana kuliko tofauti na nchi ya Tanzania?
Diamond, always Diamond. Diamond ni of course anafanya vizuri, na hata kipindi nakuja huku Kongo, Burundi kwanza pale, baadhi ya watu nimekaa nao na nyimbo za Diamond tu, ngambia Diamond na Alikiba, ngambia Diamond. Kwa hiyo kiukweli kabisa bila uongo Diamond ni msanii wa international sasa hivi, anafanya vizuri, hata akafanya collaboration na wasanii wengine tofauti na Alikiba. Diamond kafanya collab mpaka na Rick Ross, unajua zile.
Na nimeona kuna clip yeye amefanya pamoja na Fally Ipupa hapa, umecheza vile vile.
Umeona ya so kafanya collab na Fally Ipupa. Fally Ipupa ni msanii mkubwa sana nini Afrika. So yeah, Diamond always ni mkubwa sana kuliko Alikiba, japo kwenye sauti ya kuimba Alikiba ana sauti nzuri sana ya kuimba kuliko Diamond.
Ya vile tukiachana na maswala, lakini kuna hiki kitu ambacho tunakionaga sana kwa asili kama vile wana Afrika. Ukiona mtu kwenye sanaa, kwenye muziki, kwenye filamu amejulikana sana zetu tungemfahamu, watu wengi wanasema huyu jamaa ni Freemason. Wewe unahisi hiki kitu kiko vile mtu kujulikana sana ni talent, ni kipaji, ni kujua ni Freemason ndio unasababisha kujulikana zaidi?
Ya lisemalo lipo, Ufrimason upo. Ufrimason upo, na mimi pia naamini Ufrimason upo. Yaani Ufrimason ni kama uchawi au uganga. Kwa sababu kuna wasanii wanaenda kwa waganga kujitibu mradi mambo yao yaende vizuri. Sio kama unaenda kwa mganga ukijitibu au ukichanjwa mambo yako yanakunyokea. Kwa hiyo unakuwa una imani katika kile na kwa unanyoka, unajua imani. So hata Freemason yupo duniani nzima. Duniani nzima Freemason yupo na asilimia nyingi sana wasanii wakubwa ambao wanavuma ni ma Freemason. So inawezekana naongea na mimi pia mimi ni Freemason. Kwa hiyo Freemason ni kitu ambacho kipo.
Hivyo mnaona umeshavuma ni Freemason yao au bado ngali mganga wa kienyeji?
Inaweza kuwa ni Freemason ni mdogo mdogo.
Ya, poa sana, tuko na mkali wenu ipo kwenye live kabisa na maisha, tuko kwenye Fizi Empire TV Online. Nadhani umefika Burundi, umefanya ni baadhi ya siku mbili tatu, lakini nimekuona kwenye Instagram yako vile vile umeposti kuna kabazi ya sini umecheza ni wimbo wa Natasha, vile vile nimekuona uko kwenye gari mko na Natasha. Collaboration iko vipi mpaka tunaona, kwa sababu Natasha ni moja kati ya wasanii tunasemaga huyu anaiti na mkwanja mkubwa sana, mtu kumsogelea so mambo ya kitoto sana. Hii imekuwa vipi mpaka tunaona zile zote tunaona kule?
Yeah, of course Natasha ni msanii mkubwa sana, pia mimi namkubali, lakini pia hata mkali wenu ni msanii mkubwa sana. Unajua, so nimefika Burundi, Natasha aliniambia kwanza, mkali nasikia unakuja Kongo, nikasema sasa basi nikupe naomba upitie Burundi kwa sababu ni mtu ambaye ananikubali sana, mimi namkubali naye ananikubali pia, ni rafiki yangu, ni dada yangu, unaelewa?
Na umeanza before, so hata hujafika kipindi cha zamani umefanya ngoma yake siku ilikuwa na Fally, nimeona umecheza vile vile ya.
Yeah. Na Duga, kuna nyimbo yake inaitwa Duga.
Duga inaitwa Duga, nimeona.
Yeah. So ni mtu ambaye tunashirikiana muda mrefu. Kwa hata alivyosikia anakuja Kongo akasema hata mkali nakuomba uje Burundi. So kutoka na Kongo na Burundi sio mbali, nikaanza kukaa pale, nikakaa kama siku mbili kwake. Tumefanya vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvizungumza surprise. So yeah, tumebadilisha na mawazo. Tumefanya vitu vingi na Natasha, then nimekuja Kongo, lakini baada ya Kongo kukaa nitakaa, then nitarudi pia kwa Natasha pale Burundi, then nitaenda Tanzania.
Yeah, kipindi unatokea Burundi mpaka unafika hapa ambapo tulipo kwenye safari njiani pale. Wewe ni kitu gani ambacho umesema hiki kimenikera?
No, sijakereka kiukweli, sijakereka hata kidogo kwa safari, kwa sababu kwanza nimependa. Unajua hakuna kitu unaweza kukereka kwa kitu ambacho labda nimekuja bila kupenda, lakini kuja Kongo nimependa mimi mwenyewe. Laiti kama nisingependa basi hata walonileta yani wasingeweza kunileta, lakini bwana alikuja kuniambia tunataka twende Kongo, kwanza nikapenda.
Yaani nikisema bwana nyie msijali, mimi nitakuja Kongo kwa sababu tu sio lengo la kuja kwa sababu nyie mmenilipa leo, lakini nakuja Kongo kwa sababu nimependa. Kwa hiyo nitakuja kwa njia yoyote, japokuwa huku ni mbali kutoka Burundi pale tumevuka boda kuja huku.
Yeah.
Ni mbali, tulipanda gari unajua. Kwa hiyo hivi njia yenyewe sio mzuri mzuri sana, lakini hakuna nilichoboreka kwa sababu mimi sio mtu wa kuboreka sana. Mimi napenda kufurahi na kila mtu bwana hivi na hivi. Sio sijaboreka kiukweli.
Ya vile vile watazamaji wa Fizi Empire TV wangetaka kufahamu kitu kutoka kwako, kwa sababu vile wewe unatokea Tanzania labda unafahamu mambo mengi. Sasa tunaona kwenye mabaadhi ya maclip tunamwona Ben Pol kama vile na Ebitoke. Watu kama vile ni wapenzi, wewe kama vile unawafahamu wote ni washikaji wako. Unaweza kutuambia nini?
No. Ebitoke na Ben Pol sio wapenzi kwa sababu sasa hivi tunazungumzia Ben Pol ni mchumba wa mtu, kashamvesha mtu pete huko yuko sijui nchi gani, lakini kwa sasa hivi Ebitoke na Ben Pol sio hawako na mahusiano. Yeah.
Lakini alikuwepo.
Alikuwepo of course alikuwepo, lakini sasa hivi
Yeah. Vile vile kuna baadhi ya wasanii sasa hivi wakitaka kuingiza sini wakitaka kufanya muziki lazima wao watumie pombe wala mibangi. Na kwako iko vile?
No, mi situmii kilevi chochote ambacho naitwa kilevi situmii.
Lakini bangi hizi.
Bangi ni kilevi situmii. Mimi kilevi ambacho natumia napenda sana mapenzi.
Yeah. Na sana namsikiliza mkali wenu kutoka pale TZ. Na sasa tuko Fizi Empire TV Online, ndio mara kwanza kabisa tuko live na maisha. Na vile vile kuna maswali mengi, lakini kwa sababu tutakuwa kutaka kumalizia vile vile nadhani uko Kongo. Hivi ni msanii gani wa Kongo ambao unasema mimi nakuwa namkubali, ndio top kwenye roho yangu?
Kongo wasanii wako wengi, lakini mtu kama Fally Ipupa namkubali, mtu kama Christian Bella ni msanii wa Kongo anaishi Tanzania, lakini mshikaji wangu pia namkubali. Mtu kama Nyoshi, sijui Elsadat Nyoshi anaitwa sijui nani sijui.
Mpaka tukariri.
Kwa hiyo wasanii wako wengi, Alimbale, Ekotite, sijui Koffi Olomide.
Aone anaitwa Koffi Olomide.
So wasanii wa Kongo wako wengi, afu nyimbo za Kongo ni nyimbo sio tu zinasikizwa Kongo, ni nyimbo ambazo zinasikizwa international.
Yeah.
Tanzania watu wanacheza, unajua nyimbo za Kongo ni nyimbo ambazo tunajifunzia kukatika viuno.
Yeah.
Yaani ukiweka nyimbo ya Kongo chumbani kwa na demu, yani demu ana enjoy.
Yeah, poa sana. Labda tuko kumalizia, nadhani sasa hivi uko Fizi, uko tarafani kwa Fizi kwetu ndo kwetu. Kuna waigizaji wa filamu vile vile, na kuna baadhi yao labda nataka kuingiza sene mbili tatu pamoja na mkali wenu. Unaweza kuambia nini na kipi wafanye?
Ya, hapo sasa ni makubaliano kwa sababu mimi ni mkali, lakini nyuma mkali niko watu ambao wanani brand. Najua hapa sija peke yangu, nimekuja na director wangu pia ndo branding manager. Kwa hivyo vitu kama hivyo, na kwa mimi siwezi kuongea sana, unajua hivyo nakuwa namwachia yeye ndo anakuwa anabagena, anajua nini cha kufanya. Lakini mimi akiniambia bwana fanya, tunafanya, akiniambia bwana usifanye, sifanye, kwa sababu msanii mzuri ni yule ambaye anawashauri nyuma. Mimi siwezi, sio kama maamuzi yote ninao mimi, na mimi nafanya, lakini the way mnavyoona mpaka nafanya, kuna watu nyuma ambao wanasababisha nifanye vizuri. Kwa lazima ni appreciate wale watu, yeah.